Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tukutana kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada LADYNAA. Huyu dada bana ameweza kuposti video ya mwanadada Tanasha Donna Oketch. Huyu mwanamke bana, mwanamke ambaye kidogo ameweza kutikisa mitandao ya kijamii juzi kati, mambo yakawa ni moto kweli kweli, yeye pamoja na Zari the Boss Lady, mambo yakawa ni mengi kweli kweli, mambo yakawa ni hatari kubwa. Sasa huyu dada kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch kwenye ubora wake, video ambayo Tanasha Donna Oketch akiwa anacheza na kata maono kweli kweli. By the way, ni video ya nyuma, lakini huyu dada yeye amechukua hii video akaanza kumsifia mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa jinsi ambavyo alivyo, na anampondea Zari surgery yake ambayo alifanya, kwamba Zari bana surgery ambayo alifanya, mara nyingi watu wengi kina Makimambi na maadui wa Zari huwa wanasema kwamba Zari bana surgery ambayo alifanya huwa imekaa vibaya, yani kalio lake limekaa juu sana, yani hajapendeza. Juma Lokole pia ni mtu ambaye huwa anamsifia Tanasha Donna Oketch kwamba wanawake wengine wote ambao wanaenda kufanya surgery basi wakachukua maelekezo kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, yeye alifanyia wapi surgery. Maana wengine wamefanya surgery kalio limepanda juu kama baskeli, kwa manake kama kuku kapanda baskeli. Huyu hapa ni LADYNAA anakwambia hivyo kwamba kina Zari the Boss Lady bana surgery ambazo wamezifanya ni za hovyo, hawajapendeza kabisa. Lakini kwa mrembo Tanasha Donna Oketch, yani yeye yuko safi kabisa, akapendeza mno mpaka sio poa, yani kawaka mrembo mpaka sio vizuri. Yeye ameweza kuposti video ya mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa anacheza, akaja kwamba kama kuna mtu alifanya surgery ikamkubali ni huyu hapa. Kama kuna mtu alifanya surgery ikamkubali ni huyu hapa Tanasha Donna Oketch. Sio vikongwe wanafanya tako linakuwa mgongoni. Umependeza sana bidada, enjoy. Naona mapovu, kuna mizombi itaanza kujishtukia, eti namsema mtu kama unamjua ulifanya surgery yako tako likapanda mgongoni kama kuku kapanda baskeli, basi ni wewe, jishtukie at your own risk. Huyu hapa ni LADYNAA, mwanamke ambaye vita ilikuwa ni nzito kwelikweli. Kwa anakuambia kwamba naona kuna mapovu, watu watakuja waanze kusema kwamba yeye anamsema mtu fulani, lakini anakuambia kama kuna mtu ulifanya surgery na tako lako likapanda mgongoni kama kuku kapanda baskeli, basi ujue ni wewe, at your own risk. Akimchana kweli kweli, lakini anamsifia mrembo Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke pekee ambaye alifanya surgery na ikakaa mahali pake, yani alifanya surgery ikapendeza kweli kweli na mambo yakawa ni safi na akawaka kweli kweli. Huyu anasema kwamba utalia sana na ndio ushapigwa na kitu kizito. Utalia sana. Wanasema kwamba na kama kuna mtu alifanya kosa basi ni Diamond kumwacha huyu mwanamke. Yaani huyu mwanamke ni mzuri mno. Yaani kama kashalogwa hivi Diamond. Yaani mwanamke kama huyu unamwacha, unaenda kwa wanawake ambao hata hawaeleweki. Wanasema kwamba kitanda usichokilalia ndugu yangu hauzijui kunguni zilizomo mle. Kaa kwa kutulia. Wasema kihitajika anakuja very fast. Wasema kwamba mpuzi wewe ulitaka awe na yako la chini, kwani ulibiwa yeye bata, kumbe mpaka unaumia sana, unaumia sana na Zari kiasi uendelee kuumia. Kwa nini uendelee kuumia hivi? Achana maisha ya Zari. Zari umuwezi, kakuzidi kila kitu, mpuzi wewe. Endelea na macho yako yasiokuwa, endelea na maneno yako yasiokuwa na faida. Yaani Zari hata muongee vipi hauwezi kumshusha. Zari kabarikiwa siku zote, ataendelea kuwa top na ataendelea kuwa juu yako. Najua unatamani kuwa na maisha hata robo ya Zari, ila ndo hivyo huwezi kumfikia Zari. Mtu aliyepewa kapewa siku zote, inabidi ukubali, inabidi uheshimu tu. Kwamba jamani, hatufanye nini, hatuongee vipi, Zari kabarikiwa, Zari kapewa, Zari yuko vizuri kwelikweli. Utaongea sana, utamkebei sana, utamdharau, lakini ukweli ni kwamba hautoweza kumshusha Zari. Ataendelea kuwa Zari na ataendelea kuwa top. Wanasema kwamba jamani, LADYNAA bana, Inaonekana bado anaumia na Zari the Boss Lady. Ila kama sasa kwamba ila kama kuna mnafiki ni wewe. Yani the more unatupa video the more wengine tunakuona ni kichaa. Wanasema kwamba walai huyu naye sasa anaboa sasa. Shepu ya mtu mwingine yeye inamhusu nini? What's more, unacheka, sisi tunafurahia tu, tunaona kuona ni mjinga. Mtu umekaa kama jongo aliyekomaa kule usandawe na macho yako yamekutoka kama uliopachikwa kitu nyuma. Sio saizi yako. Zari hakuwezi. Zari humwezi, atakupiga shoti za umeme. Yule ni moto akotea mbali. Wasema timu Zari wamepata kiboko yao sasa. LADYNAA akasema kwamba mimi ndo leader wao na msapoti mtu wasiomjua. Mimi nilikuwa na msapoti mtu nimjua na bado kanisariti itakuwa wao. Wasema LADYNAA nitakupiga eti kuku kapanda baskeli. Haya bana, endelea. Wasema kwamba tunachojua, tunachofurahia tu ni kuona kwamba bosi wetu alikupiga na kitu kizito na kilikupata, basi hayo mengine utajua we mwenyewe. Sisi tunachojua bosi wetu ni kinanda, tena ni bosi mwenye pesa zake. Yani wewe endelea tu kuongea yote, ila Zari ndo kiboko yako. Wasema LADYNAA, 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 na kuita mara tatu dada. Achana na Zari, atakutoa kishipa. Huyu mwanamke humuwezi, ni moto kuotea mbali. Yaani wewe sifia vyote, lakini Zari ni kiboko yako. Hivyo tu naomba uelewe. Basi kwamba hata kama ukimsifia Zari namna gani vipi, ukimsifia Tanasha namna gani vipi, ukampondea Zari, hautaweza kumshusha chochote Zari. Kwa sababu Mswahili Mswahili tu, hata aishi ndani ya nchi ulivyokuwa ukimpenda Zarina, wewe dada kuwa nao unamfanya kigagulo, unamtukana, unamdhalilisha. Kweli nimeamini Watanzania hatuwezi kubadilika hata siku moja. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa LADYNAA. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makingo, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Betwako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa za kutosha zaidi.